Mambo freshi. Mimi naitwa Mr. Hamadi Mwariko, kocha wa klabu ya Macheva FC Mnyama Mkali. Kwa kweli tumebidi tujitokeze hii ligi na hamasa kwa sababu tuliona mwaka jana jinsi ligi ilivyokuwa ina shamra shamra, wadau walijitokeza, vilabu vilikuwa vina hari nzuri. Kwa kweli tunamsifu sana Mheshimiwa Diwani Zuberi kwa kujitokeza kwake kuleta hamasa katika mkoa wetu, kwa sababu mkoa tayari ulikuwa umeshapotea kwenye masuala ya michezo ya hii tournament ambayo imejitokeza. Vijana walikuwa wameshapotea, walikuwa wameshaingia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa ameleta nguvu mpya, vijana wanatamani sasa kuonekana baada ya kuona michezo ilichezwa mwaka jana, kuna baadhi wakapata timu za kwenda kucheza ligi kuu, wengine ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo safari hii naona kumekuwa kuna hamasa kubwa na tunampongeza sana. Mimi nadhani sasa hivi cha msingi kilichobakia viongozi wa Zuberi Cup au mheshimiwa ashirikiane na baadhi ya wadau kuifanya hii ligi iwe kubwa katika ichezwe sehemu zote ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, sio tena ndani ya wilaya, yani iwe ndani ya wilaya, nje ya nani, ndani ya wilaya na mikoani huko. Na ndio imekuwa ni yaani imekuwa na mvuto mzuri, hata sisi tumependelea sana baada ya kuona tumeweza kuvuka yale malengo ambayo yalikuwa yanatakiwa kukaribisha timu kutoka wilaya nyingine kuja hapa. Ni mashindano kweli, ni mashindano ni makubwa, ni mazuri na yanaleta ufanisi kwa upande wa vijana na upande wa jamii mbalimbali kujitokeza kuangalia vijana wao wakionyesha vipaji.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa Yusufu Haruna Urasa, anatokea kwa Sadala, wilaya Hai, Moshi Kilimanjaro. Anajisikia vizuri, tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashindano haya. Tuna imani tutafanya vizuri kwa mikakati tuliyoweka.
Nini maoni yako kuhusiana na ligi hii inayoenda kuanza hapa karibuni?
Ligi hii ni nzuri, inatia hamasa. Tumshukuru Mheshimiwa Zuberi kwa kuanzisha mashindano haya, amesaidia sana kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ujumla. Maandalizi yako vizuri. Naona tukutane kwenye uwanjani kwa ajili ya kuona tumejipangaje.
Kwa majina anaitwa Juma Mamuku, kocha wa Njoro United. Najisikia vizuri kwa sababu sio msimu wangu wa kwanza, ni msimu wangu wa pili, na nasikia furaha sana kutokana na mchezo ni furaha. Yaani mchezo ni furaha, mchezo ni umoja, mchezo ni kuunganisha ndugu wa mbali kuwa karibu, ndugu wa karibu kuwa mbali. Kwa hiyo tunafurahi kuona ligi kama hii. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pale nilipoishia mwaka jana, mwaka huu nimepongeza kidogo. Ili nimeangalia wapi nilipokosea mwaka jana, ili mwaka huu niweze kufanya marekebisho, ili niweze kutoa ubingwa, aidha la kushika nafasi mbili za juu. Yani kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu awali Zuberi Cup ilipoanza ilikuwa ni timu za kata ambazo ni kata za hapa hapa Moshi mjini, hapa hapa karibu na kwetu, lakini kupata timu nyingi ni kupata changamoto ya kuonana na wachezaji mbalimbali wenye uwezo, ili hata siku ya siku unatafuta timu kama timu kikosi kamili, unaweza ukachukua mchezaji huku na huku, kwa sababu mchezo ni urafiki. Kitu ambacho ningetaka kifanyike ni ulinzi, ustaarabu na mshikamano wa baina ya viongozi, waandaaji wa mashindano pamoja na timu shiriki.
Mimi naitwa Kuro Hamisi, ni kiongozi wa timu ya Golan FC, natokea Chikireni ya Bonite.
Msimu huu.
Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu sisi wenyewe ni watu wenye hamasa na tuna plani kabisa ya kufanya jambo kubwa sana katika hii ligi na katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, kuikumbusha kwa Golani ipo na haijapotea na watu wa mpira wapo na wamesapoti Golani kuingia kwenye mashindano ya Zuberi Cup.
Nini kimepelekea hasa wewe kufika leo kwenye kikao na wakati ulikuwa huna ugeni wa mwaliko wa ligi?
Ni kwa sababu kuangalia mitandaoni, kusikia mada, kuangalia watu wanavyosupport swala la Zuberi Cup, tumepata si hamasa, kwani si tupo na tuweze timu. Kwa hiyo tumehamasika sana kuona kiongozi wetu kama anafanya jambo kubwa kama hili. Watokee pia wadau wengine ambao wana uwezo, wanaweza kuhamasisha watu waweke mipango hii iendelee. Michezo Moshi imepotea sana. Kwa hiyo wahamasishe na Zuberi aendelee kuhamasisha na ana watu wa kufanya jambo liwe kubwa zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Asmani Omari Semkiwa, ni makamu mwenyekiti wa timu ya La Familia Riders FC tokea Njoro hapa hapa.
Unazungumziaje maandalizi ya ligi kwa msimu huu uliokuja?
Kiukweli kiuhalisia, mashindano ya ligi ya Zuberi Cup ya msimu huu maandalizi yake ni mazuri zaidi hata msimu uliopita.
Nini maoni yako?
Maoni yangu mimi ni kwamba timu kama timu zijiandae vizuri, alafu sio timu iende na matokeo yake uwanjani, kwa sababu tukiwa ndani kwenye kikao hapo niliona baadhi ya viongozi wa timu wanalalamikia marefali, lakini kiukweli na uhalisia refali ni binadamu, si ndivyo? Na kama refali ni binadamu anaweza akakosea. Na sisi pia viongozi wa timu tuwe makini sana na mashabiki wetu. Sisi si viongozi Tuangalie sana mabenchi yetu, kwa sababu mtu anaweza akaingia kwenye benchi la timu afu ikawa ni tofauti, kaonekana kwamba vile ni kiongozi au ni mchezaji.
Umejipangaje kuelekea kwenye ligi ukiwa kama bingwa mtetezi wa msimu uliopita wa Zuberi Cup?
Yaani kwa kweli la familia anatambulika. Mimi kama bingwa mtetezi naenda kuchukua kikombe changu, wala sina mashaka kwa hilo, kwa sababu nimejipanga na nimejiandaa na nina uhakika 99%, 1% mimi nimemwachia Mungu, ila ubingwa ni wa kwangu tena kwa mara ya pili mfululizo.